Rally zilianza rasmi mchana wa leo mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu wa michezo Alan Nzuki amepiga kambi katika eneo hilo la Naivasha na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Alhamisi asubuhi, siku ya ndovu kumla mwanawe hatimaye ilitimia. Mashindano ya WRC Safari Rally, hatua ya shakedown ilianza rasmi. Shabiki wakajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Naivasha kushuhudia ugwiji wa madereva hawa wa kimataifa.
Hapa Naivasha. So I'm happy because hii generation ni vitu kitu yenye nitaimba kusema Naivasha ilifanywa kitu kama hii, na naomba government iongee na WRC waongezee another container. Si unaona kama hii? Hiyo ni yetu.
To celebrate Kenya and the Kenyan spirit and the Kenyan people. Yeah, just to come out and enjoy with my friends who are here, just enjoying what Kenya produces and what Kenya exports out of Kenya to the ends of the world.
Moja baada ya mwingine wakaonyesha ubabe wao katika uendeshaji wa magari haya ya Safari Rally. Naibu Rais Kithure Kindiki akatua mjini akiandamana na kikosi chake cha mawaziri na kufungua rasmi makala ya mwaka huu mwendo wa saa 9 kamili.
Expect 10,000 visitors, but overall we should be surpassing the numbers for last year. Last year we had 400,000 and we now expect around 600,000.
Wish all the drivers, all the participants the very best, and we want to wish all our visitors a very, very good stay in magical Kenya.
Bingwa mtetezi wa kampuni ya Toyota Elfyn Evans akaiongoza kikosi cha madereva kuelekea uwanja wa Camp Moran.
Until that moment, so yeah, just try our best to get the great result again. It's going to be a big challenge as always, but just keep our best and keep eyes on how going to change conditions.
It's twice as hard this year, so it's going to be, I think, like everybody has said, a big challenge, and we can have a good result if we think about the long run.
Nzuki Alan, TV47, Michezo.